Kasuku, Kasuku, ulikuwa wapi mdogo wangu? Yaani umetupa tabu sana kukutafuta. Ni kwa nini umeamua kuondoka nyumbani bila hata kutuaga? Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uondoke nyumbani? Hebu niambie nijue. Sawa kama hutaki kusema. Ni heri nimekuona hapa. Sasa mimi na wewe inabidi tuondoke nyumbani sasa hivi. Sawa?
Kaka, mbona umepiga magoti chini? Auoni pachafu? Hebu inuka.
Sawa, nanyanyuka.
Ona sasa ulivyochafuka. Haya, nimekuta simu yako.
Asante sana mdogo wangu. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Alia.
Oh. Yaani yupo kama mdogo wangu Kasuku.
Haya, bye. Kuwa makini unapoenda.
Alia, umekuja?
Ndio rafiki yangu Kasuku, nimekufuata twende tukacheze.
Kuna kazi namsaidia mama. Subiri nimalize afu tutaenda kucheza. Twende kwanza ndani.
Sawa rafiki yangu.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu.
Yaani wewe mtoto wewe, nikikupata na kunyongelea mbali, shenzi mkubwa. Yaani usitegemee nikakufikisha nyumbani salama. Yaani namaliza nguvu zangu kwa ajili yako.
Mama vipi? Mbona gonga tu njiani? Umechanganyikiwa nini?
Jamani samanini, bahati mbaya sikukusudia kufanya hivyo. Sipo sawa na mawazo kidogo. Nisameheni sana.
Sasa anti, kama hapa tu vichochoroni unaparamia watu kama hivi. Jenge kwa lodi, si ushagongwa na gari damu zinamwagika, tunaongea mengine sasa hivi.
Shida nini mpaka unavurugika barabarani? Inabidi uwe makini bwana. Sio unatembea unachezea simu njiani ndio nini? Hauna ushamba wa simu wa smartphone.
Basi nimeelewa jamani. Ila naombeni mnisamee. Ila kuna huyu mtoto hapa. Namtafuta, sijui mtakuwa mmemuona.
Huyu mtoto mbona kama namkumbuka hivi? Kama sura sio ngeni.
Wewe acha usaulifu bwana. Huyu mtoto sasa tulimwokoa siku zile kwenye mjumba. Akaja kakake kumuulizia tukampa akaondoka naye. Ushasahau naye mara hii.
Ah. Kweli.
We mama, huyu mtoto kuna siku nishaye kumuokota. Kakake akaja akamchukua. Haitoshi akaja tena siku nyingine dada mtu alinikuta pale kijiweni akaja akanamuulizia. Huyu mtoto kwani mna shida naye gani? Kila siku anapotea. Au mnamlea vibaya mtoto wa watu?
Ina maana toka ile siku dada yake alikuja kumuulizia hajapatikana mpaka leo.
Kwani ni siku hizi za karibuni au?
Muda mrefu huyo mtoto toka apotee.
Lakini pale alirudi.
Wewe mama mtu mzima ndio inabidi umwangalie huyo mtoto. Wale vijana wako hawezi kuwa makini. Ama mnaishi vipi na ule mtoto? Maana haiwezekani kila siku mtoto anapotea. Au mnamfanyia vitu vya kiupuuzi upuuzi mtoto wa watu.
Lazima tu atakuwa anamlea vibaya. Na ndio maana mtoto anaondoka kila siku.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Mnajua mnaongea na nani? Au mnalopoka tu? Si ndio?
Sasa kama wewe hujielewi sisi tutajielewa vipi? Yaani kama wewe mtu mzima tu hujielewi, sisi vijana tutajielewa vipi? Wewe mama una akili kweli wewe? Sasa sikia nikwambie, ukitaka weka mzigo mezani tukusaidie kumtafuta huyu mtoto.
Kumbe nyinyi mnataka kunipanda kichwani eh? Si ndio eh? Hamnijui vizuri. Mnajua mnazungumza na nani hapa? Kwanza kuonyesha hii picha isiwe kesi. Sijui mnanielewa eh? Alafu naona mnanichukulia kinyonge, mnaniweza eh? Wewe. Hiyo pesa nikupeani? Umenifanyia kazi gani? Niliwaomba mnisaidie kutafuta. Sikelele chenu mnaniletea chobodundo, si ndio eh? Wewe, uchungu wa mtoto unaujua? Umezaa wewe? Au unakurupuka tu? Eti yo, njia ndogo, uwe makini kuangalia. Kwa mili gani mliokuwa na? Watoto wadogo sura zimeaga mashindano. Hamna haya nyie. Hebu angalia hiyo mili yao. Mili ya 70 sura za 2000. Hamna aibu. Yaani mmechunda hapo mlipo mnaonekana hata lishe hamna. Hamna haya kubishana na mimi. Ninavyoangalia mnanichukulia mjinga, si ndio? Kwani nyinyi mngenipisha mngepungukiwa nani? Mmeshinda kunipisha watoto wadogo, hamna adabu kwa sababu gani? Sikilizeni niwaambieni. Hii sura hii mkiiona siku nyingine, hiyo sura mlioiita mtu mzima, mimi mtu mzima kweli. Mtu mzima mimi sio kwa na mapembe. Sasa nisikilizeni. Siku mkiniona popote, kaeni mbali na mimi, msije mkapishana njia moja na mimi. Nitawatafuna. Shenzi nyinyi. Kila mtu mnamchukulia mnamuweza, si ndio? Hebu nipisheni mimi. Mbwa nyinyi. Nyi wenda azimu nini nyinyi? Watu tuna mawazo yetu bado mnataka mtupande kichwani.
Inaonekana mama anamsuguliaga juu mtoto akiwa anamuogesha usoni. Mama ana roho mbaya kweli, ameniumiza. Alafu akiongea amalizi.
Hata ukimchamba ndo kashakuwa mbabe wako. Maana wewe kila siku unanionea tu mimi.
Kelele, unaongea pumba gani na wewe? Ili jamaa.